Mwaka 2018 kampuni ya African Risk and Insurance Services ilifanya tathmini ya mfuko wa ZSSF. Je, mfuko huu utaweza kujiendesha? Tathmini ilifanywa. Majibu ya tathmini yalivyokuja yalibainisha mfuko wa ZSSF ifikapo mwaka 2039 hadi 2050 uta collapse, hautoweza kujiendesha. Kwa maana ya kwamba kama leo tunalalamika kikokotoa, watakaoishi kwa miaka hiyo mfuko hautokuwa na uwezo wa kuwalipa, na hautoweza kuwalipa kwa sababu uwekezaji unaowekezwa hauna tija. Mwaka 2019-20, ripoti yangu nililizungumza hili kwa ZSSF na nikawapa maelekezo bodi ya wakurugenzi wa ZSSF ili wabadilishe mfumo wa uwekezaji. Kama hatutokuwa na mbinu mbadala za uwekezaji kwa uwekezaji unaofanywa ZSSF kujengwa majumba, hatulipi, hakuna kinacholipwa, riba hatulipi, tumewekewa riba. Mheshimiwa, tufike wakati hili tuseme ZSSF ina collapse. Kama tunabuni kikokotoa, tubuni cha miaka 2039 hadi 50 tuweze kusimama. Kinyume na hivyo tunakwenda zetu na maji. Na kibaya zaidi ambacho kinachosikitisha Mheshimiwa, kutokana na mpango wa uwekezaji wa miaka mitatu uliotengenezwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya ujenzi wa vituo vya daladala na bustani pamoja na uwekezaji wa majengo, ulitoa thamani au uliwekeza thamani ya bilioni 169.44. Mheshimiwa, kwa maoni yangu uwekezaji wa aina hii hauna tija, kwani utazalisha kiasi kidogo cha mapato kwa miaka mingi. Bilioni 169.44 zimewekezwa kwa ajili ya vituo vya daladala, kwa ajili ya bustani. Tujiulize, hii fedha itarudi? Majumba yale pale tumechukua mimi na rafiki zangu, vituo vya daladala, Makonda na wengine vituo vyao. Hapa kuna fedha itakayorudi? Ndio maana nasema kwa uwekezaji huu tunaokwenda nao, bora tutafute treasury bond tuwekeze huko.